Hii ni TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.
Anaomba kufahamu namna kujitoharisha. Kataja hapa hedhi, nifasi na janaba. Je, vina utofauti hivi vitu katika kujitoharisha?
Alhamdulillah, kutayarisha Sheikh Mrisho katika janaba na haidh au nifasi, lengo ni mtu aweke nia. Mwenye mwanamke maliza nifasi, aweke nia, yeye anatariki kwa nifasi. Nia katika ibada yote lazima, bila nia ibada haiendi.
Ndio.
Maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Amali yote ya ibada ina connection na nia.
Nia.
Kama nia hujaweka nia, Allah hawezi kumsali isha, hujaweka nia huna sala. Na Allah Subhanahu anasema ala wama umiru illa liyabudu Allah mukhlisina lahu din, watu wameamrishwa maabudu Mola wao kwa ikhlas. Nia na ikhlas maanake inafuatana. Kwanza aje na nia, ya pili ajisafishe, afanye istanji. Istanji maanake sehemu toka ile manii au haidhi au nifasi, lazima asafishe ili ahakikishe kama hakuna uchafu. Baada hapo, baada ya kuweka nia, ushafanya istanji, ataoga. Hii lengo la sheria. Hasa janaba ni ntakiwa ya mustahab, kuoga janaba mustahab. Mtu achukue wudhu, baada ya istinja achukue wudhu, kisha amwagie maji kichwa tatu, baadaye upande wa kulia mara tatu, baadaye mara upande wa kushoto. Basi baada kutoka anasali tu, achukue wudhu kwa sharti asiguse sehemu yake ya siri kwa mkono hapa hapa. Hii ambayo inaitwa kuoga janaba au hadith al-akbar kwa mustahab. Lakini mtu kama weka nia, ameshafanya istanji, ushamwagika maji mwili, tayari tahara ishapatikana
Kwa zote tatu.
kwa zote tatu. Ama mwanamke kama amesuga nywele, hamna haja ya kufungua ile nywele kama anaoga janaba au nifas au haidh.
Ndio. Kwa hataki kufumua nywele yake.
Anaacha hivi hivi. Hata Abdullah bin Umar siku moja akasema, wakati mwanamke amesuga nywele afungue, yani nini kufumua, asifumue nywele yake, yani lazima afumue.
Kufumua.
Ibn Umar asema nywele, sorry, lazima afumue nywele. Aisha radhiallahu anha akakasirika, anasema basi mwambia akate kichwa yao, anyoe, akate nywele.
Anyoe.
Shahidi ni Aisha, yeye anajua hamna haja. Kwa nini nasema hivi? Maana mtu mwanamke kama anasuka maji nitakiwa afike hapa mpaka hapa ifike, yani maji kichwa inafika, hii nywele hawezi kuzuia maji, lakini lazima maji ahakikishe mwanamke amefika nywele yote. Hii ni ambayo ni kitu sahihi thibiti kwa Aisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Aisha, ilikuwa sisi tunaoga janaba na haid na nifasi wakati wa Mtume, na kina mama alikuwa amesuka nywele, wala hakuna mwanamke anafumua
Anafumua nywele.
nywele. Sasa hii ni sahihi sahihi, yana kifupi, kuoga janaba, haid, nifasi, takiwa nia, istinja, kumwaga mwili maji mwili mzima na mpaka uoge, sio mwagia tu uoge, yani kumwagia mwagia, lakini kusuga kusukua nani mwili ni ghusl, shoga. Lakini wewe Sheikh Mrisho, kama wewe umechukua mtoto mdogo tumingize ndani ya ndoo maji au pipa, nimetoa, hajaoga huyo, unajua amezama tu na maji imetoka, umeelewa?
Ndio. Kabisa.
Lazima mtu ajisugue.
Ajisugue.
Sasa hii ambayo ni kitu muhimu, lakini kama atafuata sunna, basi sunna nimetaja hapa, hamnia, istinja na kuoga maji.
Naam. Wanawake wanakuwa na changamoto moja katika janaba na hedhi, kwa maana kwamba anaweza akawa na janaba kabla hajakwenda kujitoharisha janaba anakutwa yuko hedhi inampata.
Naam.
Swali, wakati wa kukoga kujitoharisha, nia ipi ambayo anaweka hapa? Je, ya kuondoa ile nia ya hedhi ama nia ya janaba? Inakuwaje kuwaje hapa?
Alhamdulillah, Sheikh Murshi katika ulama wa fiqh wanaita kitu inaitwa tadakhul ibadat. Ibada inaingiliana.
Ndio.
Na tahara ni ibada. Kwa nini? Bila ibada sharti ni ibada na tahara.
Ndio.
Mwanamke alikuwa na janaba kapata haidhi, kama ataoga janaba hawezi kuwa tahara, anasubiri siku hedhi yake imeisha tu, mtakimina achukue wudhu tu, achukue wudhu ile ya janaba itapungua, lakini atasubiri mpaka hedhi yake aishe, ataoga mara moja kwa nia mbili, kwa nia ya tahara janaba na tahara ya haidh. Umeelewa vizuri hapo Sheikh? Na hii inafanana mara nyingi sana, ulama wametaja kama Imam Suyuti wa ghairuhu, wala Imam Suyuti ana shairi katengeneza au matn mandhuma, nakusudia sorry, mandhuma kuhusu hii. Yani mtu shekhe, usikana watu wengine watashangaa, lakini ni hii ambayo dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ulama wamefanya ijma wote.
Ndio.
Wewe shekhe, mwisho unaoga janaba, wakati unaoga janaba hapa hapa unachukua wudhu, unaweka nia janaba pamoja na wudhu, lakini nia lazima kabla. Unaoga janaba unaenda kusali, uchukue wudhu. Kwa nini nasema ulama wanasema Sheikh Mrisho, janaba ni hadath akbar, tahara kubwa, na wudhu hadath asghar, tahara ndogo.
Ndio.
Lakini sharti shaweka nia hii na hii, tahara kubwa inabeba wudhu. Yani unaoga janaba kwa nia na unaoga janaba na tahara ya wudhu, lazima nia ipo, muhimu nia. Tumalizia janaba, utaenda kuoga, unakusali, baada ya kumalizia kuoga huchukui wudhu, yani hamna wudhu,
Sharti usiguse sehemu za
ni sehemu ya siri. Hii inatoa mfano mmoja, watu wengine ambayo watashangaa, lakini kama mfano mmoja wanaelewa vizuri sana. Kama itagongana mikutana siku ya Eid na Jumaa, mtu amesali Eid, Jumaa kwake vipi? Sio wajibu. Nani kabeba Jumaa? Nani kabeba Eid? Kabeba.
Idi.
Simeelewa vizuri?
Nimeelewa vizuri.
Wakati ni Jumaa ni fardhi, Eid ni sio fardhi. Lakini kwa nini kitu sio fardhi kabeba sio kitu fardhi? Au usiangalie kwa sala, uangalie Eid ni sikukuu ya mwaka na Jumaa ni sikukuu ya wiki.
Wiki.
Sasa ya mwaka ni upande wa sikukuu, angalia, usiangalie kwa fardhi. Yani sikukuu ya mwaka kabeba sikukuu ya wiki.
Siku ya wiki.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.